Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amani iwe na wewe. Amani iwe na wewe tena. Amani iwe na wewe. Kipekee ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na uhai na neema ya pekee kuwepo siku ya leo. Hata maneno haya tunayoyazungumza imetumika nguvu ya Mungu, maana iko ndani yetu. Kila mwenye pumzi amwambie jirani yake, Mungu anakupenda sana. Mwambie unapendwa mno na Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya CEO Mr. Gong, tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya General Manager wetu mzuri Mr. Jack. Amekuwa msaada mkubwa Tanzania na East Africa. Mr. Jack, asante sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arusha. Mungu anasema 45:15 Zaburi, ukiipenda haki ukaichukia dhuluma, Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wengine. Mafuta ya furaha kuliko wengine yaje yafanye nini? Yaachilie kibali kitokacho kwa Mungu. Nasi tunaye mpakwa mafuta Arusha. Nakumbuka naanza kumuona Chatanda, hakuwa hivi alivyo akiwa kule Dar es Salaam. Kembamba, nywele zimetimuka timuka, anavaa jinsi jinsi zimebana hivi, yaani kama anaeleweka anaenda mbele au anarudi nyuma, lakini ndani yake amepakwa mafuta ya kugusa wengine. Leo Arusha tunashuhudia magari mengi, tunashuhudia mafanikio makubwa, tunashuhudia watu wakishuhudia afya kwamba wameponywa magonjwa. Yupo mtu mmoja, mkurugenzi Peter Chatanda. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huwa ninafurahi ninapokuwa ninamuona, nakumbuka nilivyomuona mara ya kwanza na leo ninavyomtazama. Mungu, ninambariki Mungu kwa ajili mwalimu wetu wa uchumi na afya. Mungu akubariki. Nambariki Mungu kwa viongozi level ya 7. Mmegusa maisha ya watu. Nambariki Mungu viongozi level 6. Mungu awabariki sana. Nambariki Mungu level 5. Mungu awabariki sana. Arusha oye! Tikisa, tikisa jirani yako, mwambie changamka. Huu sio wakati wa kuzubaa. Mwambie ni wakati wa kuchangamka. Ngoja nikupe siri kabla sijasema, nina dakika chache tu. Ni hivi, maisha usipojua kujipa raha mwenyewe, hakuna mtu atakayekuja kukupa raha. Maisha usipojua kujichangamsha mwenyewe, hakuna mtu atakayekuja kukuchangamsha. Kwa hiyo jifunze kujipa raha mwenyewe, jifunze kujichangamsha mwenyewe. Kadiri unavyojichangamsha mwenyewe, unaburudisha moyo, unachangamsha mfukoni, na kwenye akaunti panachangamka. Mwambie jirani yako kutachangamka mpaka kwenye akaunti. Ninayo maneno machache, nitegee sikio lako, sina mengi. Kwa majina ninaitwa Paulo Bryson Joakim Ndegarisho Macha. Mwambie jirani yako yule ni Macha. Haya mengine sasa wewe yaweke tu pembeni. Macha unayemwona kwa dakika moja alizaliwa kwenye familia kama mtoto wa kwanza wa baba yake na mama yake, alafu akafuatiwa na watoto watatu. Kwa hiyo yeye ni wa kwanza katika watoto wanne. Mungu ikampendeza zaidi, akawa amembeba dada yetu, tukawa tumebaki watatu wa kiume na dada yetu akatangulia mbinguni. Dada yetu alitangulia mbinguni kwa kukosa shilingi 8,000 ya kununua dawa ya malaria.
Alipimwa akiwa na malaria 3 majira ya saa 4 za usiku. Baada ya kwenda kwenye dirisha pale tukiwa na mama, mama akaambiwa kunatakiwa shilingi 8,000 apate matibabu. Ninadhani kama angepata wafahamu mama akarudi kwa daktari akamwambia dokta, kumbe hapa gharama ni 8,000, lakini nyumbani nimetoka watoto hawa nimewagawanya nusu kikombe cha uji, kwa hiyo sina hata 100. Daktari angempa dawa. Ninaamini hilo. Lakini baada ya jibu hilo, jibu lililopatikana, mwanangu twende, nikumchukua mtoto dada yangu, tukarudi naye nyumbani. Tukafika nyumbani majira ya saa 7, joto likazidi kupanda. Kama kawaida tulikuwa tukiugua, kuna majani fulani akiyachemsha anatufukizia, mambo yanakwenda sawa sawa. Akafanya hiyo jiografia, lakini ikagonga mwamba. Joto linazidi kupanda, akaleta maji, akaleta kitenge, analoweka kwenye maji, anamkanda kanda. Saa 10 alfajiri dada yangu akatangulia mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimie. Mimi namshukuru Mungu katika hilo pia, maana hakuna jambo baya kwa Mungu, yote ni mema na ni kusudi lake. Chini ya jua tuko sasa watatu, na mimi katika familia tuliokuwa watatu hawa wanaume, ndiye msomi mkubwa kwenye familia. Nina PhD na cheti changu cha PhD kimeandikwa mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Huo ndio cheti changu nilicho nacho. Kwa maana hiyo aliyefuata nasemaga amemaliza form 6. Kwa lugha nyingine aliishia darasa alilolisema kiongozi mwenzangu hapa Saidi Lulo. Aliyefuata huwa nasema amemaliza form 4 na cheti anacho vizuri, alikomea darasa la pili. Hiyo ndiyo elimu iliyoko kwenye familia yetu, tukisimamishwa wasomi kutoka kwenye familia yetu. Kwa hiyo mimi cheti changu hicho kilifanya kwamba hata ninapoenda kuomba kazi walikuwa nakataa kunipa kazi kwa sababu hawana hela ya kunilipa, itakuwa ni hela kubwa sana. Kwa hiyo walichokuwa nadhani labda tukupe ufutefute vioo kwenye nyumba na kudeki chini, tunaweza kukulipa, lakini kwa kazi ya ambayo inahusiana na cheti chako, kwa kweli hatuna nafasi kwa sababu ni hela nyingi mno. Hebu jamani, PhD hiyo ya cheti kilichoandikwa mtaji wa maskini ni nguvu yako mwenyewe, hivi wewe unafikiria ni hela ndogo hiyo? Ni kubwa ni ndogo? Mwambie jirani yako PhD ni kubwa sana. Namshukuru Mungu aliyeniwezesha chini ya jua. Mimi leo najua ka kizungu ka no na yes. Haya mengine utajaza mwenyewe, si ndio eh? Lakini najaribu na mimi siku moja nipate kusema yes yes, niongezee na mengine. Lakini kwa sasa ninajua yes na no. Ukinichanganya sana nashika tu kama wanavyosikaga kupeleka nyuma. Imemalizika hiyo. Tena oye! Nikaingia kwenye mchakato wa maisha. Nimevua samaki kwa miaka 8. Nimegana na maji siku tulipozama tunatoka Goziba kuelekea Nyasaungu Kagongo tukiwa watu 29 na tulisalimika watu wawili. Na sisi hao wawili tuliokotwa siku ya 4 tukiwa tumeshikilia dumu tukiwa tunaelea juu ya maji. Mungu atukuzwe sana. Nikaenda machimbo, nimechimba machimbo kwa muda wa miaka 3. Siku ya kuagana na migodi kwenye duara yetu tulikuwa watu 11 tunaingia hiyo duara na bosi wetu ni mmoja. Nilisahau maski. Nikamwona mwenzangu ameishika. Lakini baada ya kuingia nikamkumbusha nipe maski, akanipa tusi. Tukakabana. Mwenzangu nikamwona na kifua, nikaona nitapigwa asubuhi. Nikamwachia, nikabakiza ukali wa mdomoni huku natoka nje kwenda kuifata. Nimemaliza kufunga tochi yangu, lakini sasa sina cha kunisaidia vumbi. Wakati natoka nikasikia kishindo, vu. Kumbe nimeshuka nilikotoka. Kwa hiyo wenzangu 11 niliwapoteza kwa namna hiyo. Nami nikatoka, iliniuma sana. Tulikuwa tunagombana kazini, lakini chikavu tunanunuliana chakula. Ni marafiki. Hiyo ilikuwa tiketi ya kutoka machimbo, sikuingia tena kwenye duara. Lakini nilirudi nyumbani nikiwa na shilingi 300,000.
300,000 kwa miaka mitatu, maana yake kila mwaka nilikuwa natumikia 100,000 ukipiga kwa wastani. Sasa nikiwa nafikiri kwamba sasa naenda kuanza maisha wapi, nikaona mji wa Dar es Salaam kama unavyoangalia kwenye runinga, kwenye VTV vya vichogo hivi kadogo kijijini kule. Nikiwa natazama pale, nikiwa naona Dar es Salaam magari, mji unapita, nikapapenda. Nikasema hapa naweza kwenda kupata maisha. Nikaulizia nauli ya kuja Dar es Salaam. Nikakanyaga gari kuja Dar es Salaam. Nilifika usiku, lakini nikiwa nimebakiwa na shilingi 20,200 mfukoni. Sasa nikanunua boksi kwa shilingi 50 la kulalia. Nikavua viatu vyangu, kamfuko kangu kanguo, nikaweka kisago. Ninakuja kushutuka yale makelele, watu wanaingia kwenye magari saa 11 ile. Ninakuta niko nje ya boksi, niko kwenye sakafu. Ninaangalia nguo sizioni wala viatu. Macho haraka haraka kwenda mfukoni, nikakuta mifuko yote iko nje. Hivyo ndio nilivyokaribishwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaamka asubuhi sina hata senti ndani ya mfuko, kamanda wetu. Nikamshukuru Mungu, nikamwona mzee anasukuma troli. Nikaenda pale kwenye troli, nikamwambia baba, mimi ni mgeni, nimeibiwa kila kitu na ni mara ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Akaniambia, kijana wangu, usithubutu kusema tena wewe ni mgeni, maana wahuni wakikusikia watakupeleka kona ya pili, hata hizo nguo ulizovaa na zenyewe watachukua wauze wavutie sigara. Kwa hiyo uwe mwenyeji kuanzia sasa. Ndo akanielekeza kuna magari yataingia hapa ya kupakia uchafu, yatakapoingia we kimbia tu kaanze kupakia, utapata riziki. Kweli yalipoingia nilifanya hivyo. Nakumbuka siku hiyo nilipata shilingi 200. Kwangu ilikuwa ni hela kubwa, nikanunua chapati moja na maji. Niliishi maisha hayo ndani ya miezi mitatu. Baadaye nikapata rafiki, nikaenda kuanza kuponda kokoto. Nimeponda kokoto kwa mwaka mmoja na nusu. Baadaye nikapata rafiki kwenye magari, nikawa mpakia kupeleka trip kwenye masaiti ndani ya miaka mitatu. Na hiki kidole unachokiona kilikatwa na jiwe, lilitushinda kulipakia, tukaliachia, nikakutwa mimi sijatoa mikono, likanisagia kwenye kigongo cha tipa, kidole hiki kipisi kikadondoka, hiki unachokiona. Na leo niko na alama hii ni ya kwenye matipa. Lakini nilikuwa powerful. Hata kunipigia kofi, nimezungumza Kiingereza kikubwa hivyo jamani, jamani, jamani. Unajua hamjajua tu ninavyopenda Kiingereza. Nilikuwa namsikia dada yangu pale anavyofanya nilikuwa na timuka timuka humo ndani hivi, siku moja na mimi naweza kunyosha hivi. Samahani jamani, nimesema powerful. Hata kofi tu hata moja tu basi. Asante sana, asante sana. Naam. Kupitia hivyo nimepakia miaka tena, nikapata rafiki kwenye tofali. Nikawa mfyatua tofali kwa miaka mitatu. Hizi za kukimbiza, ninavaa kufunika miguu mifuko. Tunaamka saa 9 kuanua vibao, tunatoa mifuko. Tulikuwa tunatoa kila mfuko utoe tofali 35 na mfuko mmoja mnalipwa 1500. Kwa hiyo inabidi mkomae ili jioni mtoke vizuri. Namshukuru Mungu, ikafika hatua nikaambiwa wewe una tatizo la kifua. Kweli nilikuwa nalala shida sana. Daktari ananiambia hutakiwi tena kuguswa na vumbi. Mimi nikasema sasa maisha yatakwendaje? Kumbuka nimepanga, nalipa chumba kwa shilingi 5,000. Hakina sakafu wala umeme. Umeme nauonea kwa jirani. Godoro ninalolalia ni la 15,000, nimelinunua kwa mtu lililokojolewa na mimi nikafua likawa jipya. Godoro Dodoma. Natandika mkeka chini, ndo naleta godoro langu. Sasa leo naambiwa hakuna kazi tena. Nini kinatokea? Nikajimeki shilingi 58,000, nikaingia Kariakoo. Nikachukua chupa za chai na glasi, nikaingia mtaani kuuza nyumba kwa nyumba. Kuanzia hiyo tarehe nikawa mtu anaitwa chinga wa kuuza vyombo hadi mwaka 2017 mwezi wa 5 mimi nilikuwa sasa chinga mzoefu kwa miaka 4. Muda huo nikiwa na umri sasa kwenye mapambano, sio wa kuzaliwa, ile nimeanza kujipambania maisha, nipate kachochote nimtumie mama. Nikawa na umri wa miaka 19 ndani ya mapambano bila kufanikiwa chochote, lakini nilikuwa powerful kwenye moyo wangu kwamba siku moja nitafanikiwa, siku moja nitaishi vizuri, siku moja tutakula vizuri.
Nilikuwa na imani kubwa sana hiyo ya kuamini siku moja maisha yatabadilika. Nikiwa ninatoka kununua vyombo vyangu, sitaisahau hii siku, ni siku ya muujiza wangu. Ni kama wewe leo mgeni, mimi nadhani ni siku yako ya muujiza leo. Mimi tofauti yangu na wewe ni siku tu zimetofautiana. Siku yangu mimi ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 2017, siku ya Ijumaa, saa 4 asubuhi. Jua lilikuwa linawaka sana, hapa kuweko hata mawingu. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu. Mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, sheri ya mafuta ya Uhuru Total. Hapo ndo nilipokutana na malaika, mimi namuitaka malaika Jonathan Bisanga, ambao leo ni 10, ni level 10 Tanzania na East Africa, top leader wetu. Ninampenda sana, huwa ninamuombea sana kwa Mungu. Mungu azidi kumpa maisha marefu, ampe afya njema, amlinde yeye na familia yake, kwa sababu Mungu alimtumia yeye ili mimi niwe hivi hivi nilivyo leo. Iko hivi wapendwa, na wengine mnaweza usielewe. Iko hivi. Iko hivi. Niko hivi nilivyo, uko hivyo ulivyo, kwa sababu tu hujakutana na mtu mmoja aliyepangwa kwa ajili yako. Na bahati nzuri wengine mko leo mmekaa hapa, ndio tayari umekutana na mtu wako ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya maisha yako. Nataka kusema hivi, Isaya 43:6-4 anasema hivi, kwamba nitakutumia mtu kwa ajili ya maisha yako. Yupo mtu kwa ajili ya maisha yako. Yupo mtu, narudia tena, kwa ajili ya maisha yako kabisa. Nilipokutana naye akanikaribisha, nikaenda na mizigo yangu, nina begi moja mgongoni, lingine huku na lingine huku. Nimevaa pama, nimevaa t-shirt la Manchester limekatwa mikono hivi liliingize hewa, lina madoa madoa karibu 200, na bukuta inakomea humu, ina mifuko kama utafikiri mimi ni kamanda. Ni kamanda. Yani nilikuwa navaa hilo kwa sababu gani? Nikipewa za shilingi shilingi iwe rahisi kuzitumbukiza. Nikaenda sasa, napita pale, walikuwa wengine wamealikwa, wakawa wanageuka kuniangalia. Ni jinsi nilivyokuwa ninaonekana, viatu nilivyokuwa nimevaa vimekata henga namna hii. Ukisimama kama unavyoniona nilivyosimama, miguu inaonekana kama ina matege. Nikasikiliza vizuri kama ulivyosikiliza wewe. Moyo wangu mimi sikukamatwa na mengi. Sielewi wewe mgeni umekamatwa na lipi wakati mwalimu anafundisha. Mimi kilichonishika sio gari wala majumba wala hela nyingi ambazo alikuwa anazitaja mheshimiwa mfundishaji. Mimi ukweli, kwa sababu tangu nimezaliwa nimekuwa nyumba yetu ya miti na udongo, kitanda cha miti, godoro ngozi ya ng'ombe, ndo hapo nimezaliwa na kukua na kuwa akili timamu. Kula kwetu mama mpaka aende kupiga kibarua ndo tupate chakula, siku iende mpaka nikalime kibarua ndo ninunue madaftari ya kwenda shule. Mama anatushughulikia ili tufanyaje? Tushibe. Tumelelewa na mama, hatujalelewa na baba. Baba tumekuja kumfahamu tukiwa hivi hivi, tukiwa wazima hivi. Na wao walipotezana muda mrefu na mama. Sasa tuliobaki tulibaki na nani? Na mama. Kwa maana hiyo baskeli kama baskeli, nani anaijua baskeli? Kama unaijua nyosha tu mkono taratibu namna. Kumbe wote tunaijua baskeli. Nilikuwa nakutana fursa hii, sijui bei ya baskeli ni shilingi ngapi. Sasa leo usemeseme magari, eti inaingia kichwani kweli? Eti inaingia kichwani ndugu yangu? Hakuna. Mimi kilichonikamata waliposema hivi, ukileta mtu akapima afya yake, akaijua afya yake, utapewa 10,000. Aliendelea mengine kufundisha, mimi napiga hesabu. Nikileta wawili 20, watatu 30, wanne mpaka namaliza. Mfano alivyokuwa naendelea kufundisha mpaka somo zima linaisha, mimi nawaza hiyo wawili 20, mmoja 10. Unajua kwa nini? Nilikuwa nazunguka toka asubuhi mpaka jioni, na bahatika kuuza chupa za chai ngapi? 2. Na kila chupa napata faida 1500. Hiyo hiyo 3000 utakiwa kula mtaji, si ndio? Hiyo hiyo 3000 ndio nauli. Hiyo hiyo 3000 ndio ukaache gawio la mkate wapi? Nyumbani. Na ukifika nyumbani humpi tu mwanamke hela hivi. Unamwambia chukua hii buku, kanunue nyanya za 100, kanunue fungu la dagaa la 200. Yaani lengo ipaka ifiti. Na ilikuwa inafiti na tunakula. Leo ukiniambia buku ukinipa kuigawanya, Kwa kweli kila jambo lina majira yake. Mwambie jirani yako kila jambo lina majira yake. Mimi nakwambia buku ilikuwa inatosha na tunaweza kuisukuma nini siku. Nikaielewa kwa kuelewa hilo la kuleta mtu pata 10,000, sikuelewa mengi. Nilikuwa na simu kangu ka tochi nimekafunga na rubber band. Maana yake zikikatika zile rubber band hamna simu tena nyingine hapo. Nikachomoa mle, nilikuwa natunza bukubuku kwa miezi 7, nilikuwa nimefikisha shilingi 70,000. Nikaenda kuichomoa 66,000. Ila leo nimesikia mheshimiwa amemuomba CEO ashushe bei kidogo. Kama ataridhia na mimi nazidi kupigilia hapo msumari. Mkurugenzi utamnongoneza kwa sababu uko karibu naye, leo ashushe kidogo ili watu waanze maisha leo. Mimi nikaenda kutoa 66,000. Nikaanza. Sasa nini kimetokea baada ya kuanza? Kwanza nilipoanza kwenye simu yangu nilikuwa nimejaza watu wa mateja ambao wananunua vyombo na machinga wenzangu, ndio walikuwa kwenye simu yangu. Eti ungefikiri wewe wa kuanza nao kuwapa hizi taarifa ni wapi? Si ni hao hao? Sasa nikaanza kuwafuata. Kitu nilichokuwa nakutana nacho huko, wananiambia hebu sema tena. Narudia afya na uchumi. Sema tena afya na uchumi. Napigwa swali, umesomea wapi na kumaliza chuo kikuu cha uchumi na afya? Neno la mwisho linakuja, wewe si ni muuza vyombo, wewe tuleteage vyombo tu siku zote. Hebu tuache, umetapeliwa na wewe unataka ututapeli. Tapeliwa peke yako. Kuna siku moja niliwahi kusikia, nilienda kusikiliza semina ya Eric Shigongo. Nilinasa sana hilo. Alisema hivi, ukitaka utoke, jifunze kwa waliofanikiwa, usijifunze kwa waliofeli. Lakini pia ukitaka ufanikiwe, usisikilize mayowe ya pembeni, itazame ndoto yako. Mimi nilibaki kuing'ang'ania, mimi mbona nimeona ni mambo mazuri, mbona nimeona hapa kuna mafanikio, mbona nimeona hapa maisha yapo, mimi nakaza mwendo. Nikakaza mwendo. Sasa nikabadilisha mwelekeo. Nikaachana na kuzungumza na hawa ninaowauzia vyombo na machinga wenzangu. Mimi nilichokifanya, kila ninayemuona ni halali yangu. Kila ninayemuona ni halali yangu. Mwambie jirani yako, kila nitakayemuona ni halali yangu. Hajakuelewa, mgeukie mwambie kila nitakayemuona ni halali yangu. Lazima apewe hizi taarifa. Nilipogeuza hayo mapinduzi, nikaona watu sasa wanaanza kunisikiliza nje ya wale wanaonifahamu na kunielewa. Kwa ndugu sikupata hata mmoja, kwa sababu walikuwa wananikadiria ninavyoishi. Wengine wananiambia fanikiwa kwanza, baadaye na sisi tutafuata. Nilisimamia hayo maono. Leo nina miaka 6 ETERNAL. Miaka 6 ETERNAL, nini imefanyika? Ninamshukuru Mungu sana. Kwanza, faida ya kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kuwa ETERNAL. Faida ya kwanza niliyoipata ETERNAL, nimekuwa na rafiki na ndugu zangu wengi. Mungu amenipa rafiki, ndugu, familia kubwa kutokea ETERNAL. Hata leo niko hapa Arusha kwa sababu nimekuja kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu. Arusha oye! Mwambie jirani yako, mimi ni rafiki wa yule Macha. Alafu mnongoneze, mwambie ni ndugu yangu kabisa, ni familia yangu kabisa, ni rafiki yangu kabisa. Hilo ninajivunia kuwa ETERNAL. Hivi ningekuwa uko kwenye vyombo lini ningekufahamu Chatanda? Lini? Leo niko ETERNAL, nafurahia Arusha hapa. Ninaishi kama mtemi, kama mfalme, mtoto wa mkulima, mtoto wa masikini. Leo naishi nikiwa nimekumbatiwa, niko ndani ya Arusha. Mungu awabariki sana wana Arusha. Mbarikiwe sana. Leo kwa miaka hii 6 nimemuona Mungu akifanya makubwa ndani ya ETERNAL. Ninamshukuru Mr. Jackie. Hanaga mbambamba kwenye kusaini saini. Hebu mnongoneze jirani yako, hana mbambamba kwenye kusaini.
Ukitimiza lengo yeye ni kumimina wino. Nikaona mara ya kwanza akanimiminia wino, gari la kwanza. Kofi kwake moja. Hilo ni la wale masikini. Humo wamekaa matilionea. Kofi la kitilionea. Ehe. Utakuwa unamwangalia jirani yako anapiga kofi la namna gani? Si ndio eh? Maana kuna makofi ya masikini na makofi ya, unapopiga sana kofi maana yako unakukaribisha utajiri uje. Ukiwa unajaribishia unaukumbatia umasikini. Sasa utakuwa unamwangalia jirani yako anapigaje. Dakika ya pili au mara ya pili nikaona tena na mimi na wino. Akaniongezea gari la pili. Kofi kwake Mr. Jackie. Hilo ndio sasa lenyewe. Hata hapa pajuu panataka kutoboka, baraka zimiminika hapa ndani. Sema amen. Sema tena amen. Ndio. Ghafla mimi nina mke. Mimi familia yangu yote nilipogundua kuna siri ya urembo ETERNAL, niliihamishia ETERNAL yote. Mke, watoto, Gideon na Lucy. Ghafla nikaona anamsainia mke wangu gari ya kwanza. Kofi kwa Jackie. Ghafla nikaona anamsainia gari la pili mke wangu. Unajua mpaka unashindwa kuongea, si ndio eh? Furaha iliyoje hii. Kidogo Gideon ni mwanangu ambaye anaenda level form 1 mwaka huu unaokuja. Ndo anaingia form 1, wamemaliza darasa la 7. Ndo wanaenda kuanza form 1 yeye na dada yake. Ghafla Gideon nikaona Mr. Jack tena anamwangushia wino gari la 5. Kofi kwake. Ghafla nikaona anaangusha wino kwa Gideon tena gari la pili. Wino huyo. Lucy na akasema hapana. Baba, namna gani hayo mazingira? Na mimi nalitaka hilo gari. Ghafla Lucy naye gari lake Mr. Jack anamimina wino. Kofi kwake. Kwa muda wa miaka 6 ETERNAL imetupa magari 7 kwenye family. ETERNAL oye! ETERNAL oye! Haitoshi. Sasa huyu Mr. Gong huwa namwangalia sana, najiuliza hivi alifikiriaga nini huyu Mr. Gong? Hivi alifikiri nini mpaka akawazawaza kwamba na wakina Macha nitawagusa. Kutoka kwenye kachumba ka kuingia umeme hamna unauonea kwa jirani. Akaona magari nikikupa hakuna mtu anayeitwa baba mwenye gari. Eti yupo? Yupo mama anayeitwa mama mwenye gari. Ila kuna majina gani? Sema wote tuone pamoja, he? Alafu na mama. Tuanzie sasa kwa baba alafu uje kwa mama. 1 2 3. 1 2 3. Mr. Gong hilo akaliona. Akasema hayo magari utakiwi kuyapaki CCM, wala hautaitwa baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Nikatumbukia la 9. Hapo ameweka nyumba ya milioni 55. Nadhani umezishuhudia, wamekuonyesha hapo, si ndio? Nikaona Mr. Jackie anamimina wino. Mwangushie wino, mnongoneze jirani yako kuna nyumba. Mwambie na wewe utaipata, ila mimi nitatangulia. Mwambie ukiwa na maanisha, mwambie nitakutangulia kwanza wewe. Nitaipata kwanza mimi, alafu wewe baadaye. Mgeukie na upande mwingine, mwambie nitaanza mimi, baadaye wewe. Mpe na swali, umenielewa? Alafu muongezee, mwambie kubali nikutangulie. Nani anajua leo atamtangulia mwenzake kupata? Jiangushie kofi moja, wa na lingine, wa na la tatu, wa kidogo. Mke wangu na yeye akatumbukia. Nyumba ya ngapi hiyo? Mr. Jackie akaandisha wino akaumimina. Kofi kwake kubwa. Sasa maajabu ni haya. Huenda ikimpendeza Mwenyezi Mungu, na imeshampendeza tayari.
Tutasaini nyumba ya Gideoni milioni 55. Tutasaini nyumba ya huyu aliyesimama milioni 165. Eti Mungu ni mwema sio mwema? Hebu na yeye asikie kwamba kuna watoto wangu wamekaa hapo wananisema mimi ni mwema. Mungu ni mwema sio mwema? Mungu ni mwema sio mwema? Iko hivi, Yoeli 2:28 anasema, tazama nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Kijana, kama uko hapa leo ni mgeni, anza kubadilisha mindset yako. Usione jinsi mazingira yanavyokuhubiria, anza kuona kule unakotakiwa kufika, kwa maana hauna budi kufika. Maono maana yake ni nini? Ni ule uwezo wa kuona mbali zaidi kuliko wengine wanavyoona na wanavyokuona. Ndoto ni nini? Anaposema Mungu kwamba wazee wataota ndoto, hawa wanapewa mafunuo ya kesho na yajayo. Umri wa miaka 90, 80, 110 ni muda ambao Mungu anaanza kusema na huyu mtu. Ndio maana utakuta mzee huyu anawaita watoto wake na watoto wa watoto, anaanza kuwapa usia yatakayokuja, yatakayotokea, na nini kifanyike kwa wakati gani na muda gani. Mimi ninayo mambo tu haya matatu leo nataka kukuachia, nimemaliza. Haya yote mliokuwa mnayasikia ni hadithi ambazo haziwezi kunisaidia sana au kukusaidia sana kama tukiishia hivyo. Hiyo inaonyesha jinsi tu ukuu wa Mungu ulivyo, Mungu anavyoweza kumtoa mtu chini na kumweka mahala pa juu. Hii tu inamuonyesha kwamba au inaonyesha kwamba chini ya jua hakuna kukata tamaa, kwa sababu kesho ni nzuri sana kuliko jana. Ndio maana halisi ya hadithi. Mimi wanapenda mtu atoke amejua amefanyaje kupata hayo mafanikio. Eti wewe unaonaje hiyo? Si ni nzuri hiyo, si ndio? Nini Chatanda amefanya mpaka leo yuko hivi alivyo? Hiyo itakuwa ya maana sana. Nini Chatanda amefanya leo? Amegusa watu wengi maarufu na maarufu, sio tu Arusha, zaidi ya mikoa yote, sio tu Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna kundi la Chatanda lipo linaendelea. Piga makofi kwake. Nini amefanya Saidi Lulo kutoka darasa la 4? Nini amefanya Chaula? Hicho ndo napenda kukishirikisha kwako. La kwanza, ndugu zangu, katika maisha, mwambie jirani yako katika maisha. Mwambie kwa sauti na mbingu isikie, mwambie katika maisha usikubali kushindwa. Mwambie katika maisha kamwe. Hebu ongea kama una hasira. Na wangapi mnauchukia umaskini kama Macha hapa? Nyosha haraka haraka mkono. Hebu shusha kwanza kidogo. Mwingine anasema kama nauchukia robo, nusu huje kwangu. Mwingine anasema mimi nimeuchukia kwa 100%. Wangapi wanasema tunauchukia umaskini kwa 100%? Sasa sio tunauchukia, ninauchukia binafsi, ninauchukia kwa 100%. 1, 2, 3, twende. Wow. Asante DJ. Katika maisha usifanye kosa ukakubali kushindwa. Usikubali kabisa kushindwa. Jifunze kushinda kabla ya kushinda. Hata sasa jifunze kuanza fursa kabla hujaanza. Jifunze kuendesha gari kabla hujaliendesha.
Jifunze kwamba umelala jumba lako la ghorofa 10 kabla hujalipata. Uanze kuliona hilo. Waebrania 11, utanisamehe kidogo ambaye ikiwa nakuuzi. Waebrania 11:1-4 anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Jambo lazima uamini na uwe na tarajio, kwa maana itakuja kuwa bayana. Tumemwona Chaula wakati wanakula sijui ni matembele, jinsi alivyokuwa uwezo kadhania kama ataonekana hivi kama anavyoonekana. Tumemuona mkurugenzi wetu amekaa kwenye mti, ni mtu aliyejikatia tamaa. Pamoja na elimu, huyu ni msomi huyu, lakini alikuwa anaona hivi kweli nilivyokuwa chuoni nilikuwa ninaelezwa, mbona tena maisha yanaenda tofauti? Hakuona kama atakuwa hivi leo alivyo. Aliyaona bayana, sasa leo yamebainika, ila aliyatumia kwa imani. Usikubali kushindwa. Mwambie jirani yako, kamwe usikubali kushindwa. Jambo la pili nataka nikuachie mwana Arusha, na hili ndo lilikuwa linanisaidia mimi haya ninayosema kwako. Tambua mafanikio ni watu. Mafanikio ni nini? Mwambie jirani yako mafanikio ni watu, sio pesa. Mwambie mafanikio ni watu, sio pesa. Iko hivi. Leo unaona viongozi hawa kupitia mkurugenzi Chatanda amezalisha watu wengi wenye matokeo makubwa. Ni watu. Mithali 3:27 inasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Wala usimwambie jirani yako nenda halafu rudi, wakati kitu hicho unacho karibu nao. Kwa hiyo mafanikio ni watu. Kama ukijua ni watu, la kwanza utawapenda watu. Mwambie jirani yako wapende watu na upende na mafanikio yao. Mbili, utawaheshimu watu. Mwambie jirani yako waheshimu watu. Tatu, uwathamini. Mwambie jirani yako wathamini watu. Nne, uwajali. Tunaona viongozi hawa Arusha wanajua kukumbatia. Tunaona wana ETERNAL, tuna neno tunasema afya, utajiri, amani, upendo. Unaona ni kazi ndogo kumfanya mtu aliyekuwa na tatizo la figo, la sukari, leo anaishi akiwa na afya njema. Ni jambo dogo hilo? Ni upendo, si ndio? Okay. Namaliza kwa kusema hivi. La tatu na mwisho, fanya kazi kwa bidii. Mwambie jirani yako fanya kazi kwa bidii. Usikubali kukatishwa tamaa. Mwambie fanya kazi kwa bidii na usikubali kukatishwa tamaa, utafanikiwa. Na nukuru haya maneno matakatifu, na nukuru, namaliza kwa kunukuru. Neno la Mungu linasema hivi, Mithali 12:4, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Na nukuru neno hili, Mithali 12:16 inasema, kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hunena upumbavu. Hayo sio Macha. Huyo ni nani? Ni nani? Hebu nisaidie sasa kumgeukia jirani yako, mwambie chapa kazi kwa bidii,
Kwa bidii utafanikiwa.
utafanikiwa. Hebu tusimame wote. Simama, simama, simama. Simama, mwambie jirani yako simama. Mwambie simama. Hebu fanya hivi. Fanya tena hivi. Geuka hivi. Changamka hivi. Jaribu kama unaenda mbele. Jaribu kama unaenda hivi. Alafu njoo hivi. Mwambie jirani yako umefanya mazoezi sana. Sasa mgeukie jirani yako umpe hizi habari. Mwambie jirani yangu, Kuna mwingine ameniangalia mimi, mwambie jirani yangu, umesikia hizi habari za mafanikio?
Jirani yangu, umesikia hizi habari za mafanikio?
Mimi hapa najielewa.
Mimi hapa najielewa.
Mimi nina akili, nina ufahamu, nina maarifa.
Mimi na akili, na ufahamu, nina maarifa.
Leo nimesikia na ninachukua hizi taarifa, ninazichukua kwa taarifa yako.
Leo nimesikia Chukua hizi taarifa, ninazichukua Kwa taarifa yako.
Umekutana na mtu muhimu, na mtu muhimu ni mimi.
Umekutana na mtu muhimu, Na mtu muhimu ni mimi.
Ngoja nikutambulishe. Mwambie kwa sauti, ngoja nikutambulishe.
Ngoja nikutambulishe.
Naitwa Macha.
Naitwa Macha.
Mpe jina lako, mwambie naitwa Macha.
Naitwa Rutome.
Siku ya leo naichukua fursa.
Siku ya leo Chukua fursa.
Baada ya miezi 8 nitakuwa na magari mawili. Baada ya mwaka nitakuwa na jumba la ETERNAL. Baada ya siku kadhaa nalipata la pili. Baada ya siku kadhaa nafungua kampuni yangu. Na wewe ukicheza nitakuajiri. Uko tayari kukuajiri? Taarifa nyingine, mimi nina hela, ninazo, nimebarikiwa, sio kama jana. Mimi ni wa leo na kesho yangu ni nzuri sana, na Mungu ananisaidia.
Imeenda. Makofi ya nguvu na vigelegele.
Asante sana. Asante.